Asante. Ndugu Rabia Abdallah Hamid, katibu wa CCM NEC Siasa na Uhusiano wa Kimataifa.
Mheshimiwa Spika, kuhusu diaspora, serikali inatambua umuhimu mkubwa wa diaspora katika mchango wa maendeleo ya taifa letu. Mathalani, mwaka jana peke yake 2023, diaspora wa Tanzania walituma fedha nyumbani za kiasi cha dola za Kimarekani milioni 751.6. Kwa kuzingatia umuhimu huo, serikali imeamua kujumuisha masuala ya diaspora katika sera ya mambo ya nje na sera mpya ya ardhi, na hivyo kutoa hadhi maalum, special status, kwa raia wa nchi nyingine wenye asili ya Tanzania ili kuwapa haki na upendeleo mahususi. Hivyo basi, ninayo furaha kulijulisha bunge lako tukufu kwamba serikali itakamilisha mchakato huu wa hadhi maalum katika mwaka huu wa fedha, mwaka ujao wa fedha. Na katika kutekeleza hili, serikali itawasilisha katika bunge hili linaloendelea muswada wa mabadiliko ya sheria utakaokuwa na marekebisho madogo ya sheria za uhamiaji na sheria za ardhi ili hatimaye kuwezesha sasa serikali kutoa hadhi maalum. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie kwamba serikali itakamilisha mchakato wa kutoa hadhi maalum katika mwaka ujao wa fedha, lakini mwaka huu wa kalenda, pale ambapo bunge hili litapitisha mabadiliko ya sheria ndogo za ardhi na sheria za uhamiaji. Mheshimiwa Spika.